Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ni tukio ambalo kwa wengi ilikuwa ni kama sinema. Hii ni baada ya washukiwa wawili wa wezi wa mifugo kujisalimisha kwa maafisa wa polisi siku chache baada ya kuiba mifugo kwa mkazi mmoja kaunti ya Embu. Ila kilichoshangaza wengi ni madai ya kuwa mama aliyeibiwa mifugo wake kutafuta usaidizi kutoka kwa mganga mmoja wa kienyeji anayejulikana kama Daktari Baba Nyota.
Ng'ombe hiyo imeibiwa, akaniambia ni sawa. Kamwambia kwa sababu siwezi kupatia dawa kama hujapiga ripoti kwa polisi, kwa sababu nikifanya mambo yangu kushika watu wanaweza kufanya nini? Kuuliwa. Sasa nikamwambia baada ya wiki moja nitakuwa nimemaliza hiyo kazi yangu. Sasa wewe shika hii dawa uende uweke mahali ng'ombe imefanya nini? Imeibiwa. Ukiweka ukisikia kama watu mahali wamepata hiyo ng'ombe, unipigie simu nikuje niwatengenezee, kwa sababu hao watu wakikuja wawezi kukua nomo. Unanipata? Kwa sababu mimi nikituma zile vitu zangu kushika hao watu watakuwa nomo.
Nyota anadai kuwa uganga wake ulimsaidia mama huyo kupata mifugo wake,
Sasa mama huyo ndiye akanipigia simu akaniambia, daktari kuja, kwa sababu wale watu wamefanya nini, wamepatikana. Ndio pia na mimi kakuja moja kwa moja na vifaa zangu, ndio nikawapati, ndio kaweka hizo dawa, ndio zile ng'ombe, zile vitu zangu, kifaa changu kikakuja kuondoka. Ndio muona ameenda. Umenipata? Kwa hivyo.
Sijaiona kitendo ya leo, nasikianga, lakini leo nimekubali kujionea. Nasikianga yeye sijui kuna kwanga na nini nini, lakini wa leo nimejionea. Na hizo machine zangu wenye walibeba watu wa PI, zenye walibeba, I promise you, zinakuja zinarudi tu, mtajileta tu.
jambo ambalo liliwaacha wakazi wa kaunti hiyo vinywa wazi, huku wafanyabiashara wakilazimika kusitisha biashara zao kwa muda kushuhudia tukio hilo.
Nitaongea nao niwatoe, sitataka waende kotini. Sikia vizuri. Nafurahia ng'ombe yangu imepatikana, imerudi. Nilikuja wakati ng'ombe yangu iliibiwa, nilipiga ripoti hapa. Nikakuja nikaripoti, nikaenda. Nikakaa nikaona acha nitafute usaidizi ingine. Ndio nikapigia dokta. Akakuja tukaongea na yeye, akanipea dawa, nikaenda nikaweka, akaniambia niongoje. Sasa ndio hii amenisaidia. Lakini pia hata maaskari wamenisaidia. Nashukuru juu kwa sababu wamenisaidia.
Wawili hao watasalia katika kituo cha polisi huku uchunguzi ukiendelea. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.